Akaunti mpya ya Kiebrania ya kiongozi mkuu wa Irani Ali Khamenei ilisimamishwa kutoka kwa mtandao wa kijamii wa X jana usiku Jumapili, siku moja baada ya kufungua akaunti hiyo kufuatia mashambulizi ya Israel ya kulipiza kisasi Irani mwishoni mwa juma. Akaunti hiyo ilisitishwa baada ya Khamenei kuchapisha ujumbe uliosomeka kwamba utawala wa Kizayuni ulifanya makosa ulipoamua kulipiza kisasi kwa shambulio la kombora la balistiki la Oktoba mosi lililotekelezwa na Irani. Israel ilifanya makosa katika hesabu zake kwa Irani. Chapisho hilo lilisomeka, tutaifanya ielewe ni aina gani ya nguvu, uwezo, mpango na taifa la Irani litakalokuwa nalo. Lakini pia sheria za kuhusu mtandao wa X ambayo zamani ilijulikana kama Twitter inapiga marufuku maudhui kutoka kwa taasisi zenye vurugu na chuki, lakini pia kufanya ubaguzi kwa machapisho kutoka kwa mashirika ya serikali. Hakukuwa na maoni ya mara moja kutoka kwa X au kwa mmiliki wake Elon Musk kuhusu swala hilo. Akaunti nyingine nyingi zinazoendeshwa na ofisi ya Khamenei, ikiwa ni pamoja na za lugha ya Kiajemi, Kiarabu, Kiingereza na Kibengali, ziliendelea kutumika licha ya kushiriki maoni sawa na yale yaliyochapishwa kwa Kiebrania ya akaunti hiyo. Ujumbe uliotumwa kwenye akaunti ya Kiingereza ya Khamenei mapema Jumapili ulionya kwamba Waisrael bado hawajaweza kuelewa kwa usahihi mpango wa nguvu na azimio la watu wa Irani. Tunahitaji kuwafanya waelewe mambo haya. Chapisho hilo na mengine kadhaa kama hayo yalikusanya zaidi ya likes 14,000 na imesalia mtandaoni. Kiongozi mkuu wa Irani ana historia ya kuchapisha machapisho kwenye X katika lugha ya Kiebrania iliyosimamishwa na mara nyingi akitoa vitisho dhidi ya serikali ya Kiyahudi. Kabla ya Jumamosi, hata hivyo, alikuwa amefanya hivyo katika akaunti yake kuu ambapo mambo mengi yameandikwa kwa lugha ya Kiingereza. Kufuatia shambulio la Oktoba mosi mwaka huu ambapo Jamhuri ya Kiislamu ilirusha makombora 200 ya balistiki dhidi ya Israel, Khamenei alionya kwa Kiebrania kwamba mapigo ya waasi yatazidi kuwa na nguvu na maumivu zaidi kwenye mwili uliochakaa na unaooza wa utawala wa Kizayuni. Si mgeni kusimamishwa kazi kwenye mitandao ya kijamii. Mnamo Februari, Meta iliondoa akaunti zake za Facebook na Instagram kwa kuunga mkono shambulio la kigaidi la Hamas la Oktoba 7 mwaka 2023 kusini mwa Israel. Naitwa Onesimo Sangalali na hii ni Global TV.
Na nini kimekufanya uwepo hapa?
Mwanangu anaumwa ugonjwa wa moyo, kaanza kulia sana na kutoka na jasho. Tukampeleka Tanga. Madaktari wa Tanga wakatupa rufaa, tukaja huku na Jakaya. Madaktari wamegundua kwamba mtoto ana tundu kwenye moyo na damu safi na chafu inaenda sehemu moja. Wamesema atakiwa afanye operation siku yoyote ile ile ikipatikana, lakini kutokana na hali uwezo hatuna.
Zinatoka shilingi ngapi kwa ajili ya operation?
Milioni 265. Naomba msaada mwanangu afanyiwe operation.
Tia nuru, gusa mioyo, leta matumaini kwa watoto. Unaweza kuchangia kupitia Tigo au Voda Lipa Namba au benki ya NMB kupitia akaunti namba zifuatazo.